Na hili niagize kwa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote wa halmashauri. Sitaki kuona madarasa ya udongo na watoto wanakaa nje. Kila kiongozi atimize wajibu wake. Tuweke leadership, tutumie fursa mbalimbali, tuihamasishe jamii, tuweke mazingira bora katika maeneo yetu. Leo hii kama nilivyosema, ninyi wengine wakuu wa wilaya mnafahamu, wakurugenzi mnafahamu, mpaka nikawasiliana na mkuu wangu wa wilaya hapa ya Mtwara kwa message. Nimeona kitu hichi katika WhatsApp, akakifanyia kazi. Japokuwa reporting yake ilikuwa sio ile, maana imesema shule yote na madarasa ya nini? Ya udongo. Lakini kulikuwa na madarasa ya tofali, madarasa matatu na ofisi. Lakini lile kulikuwa na madarasa ya udongo tu, watoto wanasoma nje, ilikuwa ni changamoto kubwa. Nashukuru mkuu wa wilaya siku hiyo akachukua action siku hiyo hiyo, utekelezaji ukawa unaenda haraka sana. Kwa hiyo niwaombe sana wakuu wa wilaya wangu wote, hakikisheni, simamieni halmashauri zenu na hasa matumizi ya own source. Kuna halmashauri zingine zinakusanya, lakini own source zote haziendi katika miradi ya maendeleo, zinazunguka katika mambo mengine tu, hazigusi miradi inayogusa wananchi ya maendeleo. Kaziangalieni kwa jicho la karibu halmashauri zenu, muzisimamie vizuri, watumie vizuri own source zao katika kujibu matatizo ya wananchi, kwa sababu fedha zile zinakusanywa kutoka kwa wananchi. Na niwasihi wakurugenzi, kajipambanueni vizuri, simamieni vizuri own source zenu kuhakikisha kwamba tunaenda kujibu matatizo ya wananchi. Katika hili niwashukuru sana baadhi ya wakurugenzi katika maeneo mbalimbali wamejitahidi kutumia own source zao kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inatekelezeka vizuri. Kwa hiyo katika ajenda la mapato, naomba sana ndugu zangu, endeni mkatimize wajibu wenu kusimamia vizuri eneo hilo, mwisho wa siku tuweze kupata mafanikio makubwa. Tunapeleka fedha, tunaweka na time frame. Tunaenda kujenga madarasa, tunaenda kujenga theater, tunaenda kufanya hivi. Kwa mfano tulitoa fedha mwezi wa 8, fedha za awamu ya kwanza ya ujenzi wa vituo vya afya. Kati ya vituo 205 tukasema tumetoa fedha kutoka ubalozi wa Canada vituo 44. Na tukatoa maelekezo ukifika tarehe 30 Desemba vituo hivyo viwe vimekamilika. Mpaka juzi wengine ndio kwanza wako katika stage ya linta. Huo ni uzembe, hatutarajii utokee. Na fedha nyingine tumeshaleta ni yetu kwamba ikifika tarehe 30 mwezi wa 4 vituo vyote 205 nchi nzima vyote viwe vimekamilika. Ambao vituo hivyo lengo lake kubwa kwenda kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Ni ujenzi mkubwa kwa historia nchi hatujawahi kuufanya toka tupate uhuru. Kujenga vituo vya afya 205, tunaweka theater, nyumba ya daktari, woda ya kina mama, tunaweka mutual, tunajenga nyumba, tunajenga Crescent City kwa mara ya kwanza. Ambayo lengo letu ikifika tarehe 30 mwezi wa 4 kwa mara ya kwanza tunaweka historia ya nchi hii kuwezesha huduma za upasuaji zinatoka huko huko vijijini. Baadhi ya wakurugenzi bado wanasuasua katika kutekeleza miradi hiyo. Na mimi naomba niwasihi kwa wakurugenzi ambao itapofika tarehe 30 mwezi wa 4 ambao watashindwa kutekeleza jambo hili ambao Mheshimiwa Rais ametoa fedha, hawafai kuendelea kuwa wakurugenzi wa halmashauri zetu. Ofisi yangu haitoendelea kuvumilia business as usual katika utendaji wa kazi. Mimi naamini mkutano huu wa siku 5 unakuja kutubrush vizuri. Yale mapungufu yetu tuliyokuwa nayo twende tukarekebisha. Leo hii tunashughulika karibuni shule 103 katika miundombinu mbalimbali katika shule 103, na fedha tumepeleka huko. Baadhi ya wakurugenzi wameenda kasi, lakini baadhi ya wakurugenzi wanasuasua katika halmashauri zao.
Ndio maana wakati mwingine ma-DC wanaamua, wanakuwa na hasira, mnasema ma-DC wanatuingilia, kumbe yeye anaona amepewa dhamana ya kusimamia wilaya afu mambo hayaendi. Naomba badilikeni katika utendaji wenu wa kazi. Hii ni serikali ya awamu ya 5, inataka kasi na ufanisi wa hali ya juu. Imani yangu baada ya semina hii tutatoka tukiwa hapa tuko vizuri zaidi, kuhakikisha kwamba tunatekeleza maeneo yetu na hasa utendaji wetu wa kazi, mienendo yetu, siri zetu, mahusiano yetu.